Alafu kama umeitwa na Mungu, kuna wale wanaitwa helpers. Halo? Eh? Hata kama naenda safari, mwenye anabeba briefcase ni nani? Si yule anakusindikiza. Sasa huyo anaenda kweli? Si ataenda akifikisha male gari imekuja anawachia hapo. Haleluya. Na ndiposa unakuta kama utaelewa habari ya Mungu, hakuna siku mtakosana na Mungu. Haleluya. Kama utaelewa nini? Habari ya Mungu. Na ile kitu kimetesa watu sasa, nikueleze uelewe. Kanisa la Mungu liko wazi. Haleluya. Halina mambo mengi. Ndio nasikiaga mimi naelezaga watu. Mimi sijapewa ile injili ya kukubembeleza. Ati dada ujue hata kama ukiwachana na hii Mungu anakupenda. Mimi sitaki hata hizo sadaka zako. Zitanisaidia nini? Na wewe uko na pressure. Haleluya. Nikutoe pressure ili ubarikiwe na Mungu. Na Mungu. Hakuna mambo ya kudanganyana. Ati dada, hii ni mwiba yako, utapona pole pole, sijui nini. Bwana asifiwe sana. Unaona kama hii mambo ya madhabahu, watu wanasema wanavunja madhabahu. Watu wengi wameteseka na wamekuliwa pesa nyingi sana. Na haivunjiki. Hakuna madhabahu inayoweza kuvunjika kama hakuna neno la Mungu. Haleluya. Hakuna madhabahu inaweza kuvunjika kama hakuna neno la Mungu. Unanipata? Biblia inasema Shetani alikuwa ni baba ya uongo. Sasa katika moyo wa mwanadamu kuna uongo mwingi. Na huo uongo ulioambiwa ukarudi ukatoa sadaka, ukajenga madhabahu tena za uongo.